Mwaka 1908 ndio michakato rasmi ilianza kuweza kuhakikisha wanawake walioko kule nchini New York kuweza kupigania haki zao kama wanawake dhidi ya unyanyasaji wa kijinsia. Na baadaye mwaka 1910 walikaa kwa pamoja na kuweza kujadiliana namna gani wataweza kuhakikisha wanafikia malengo ya kuiweka siku ya wanawake duniani na kuwatetea wanawake kwa namna moja ama nyingine. Ilipofika rasmi mwaka 1911 wote wanawake duniani kote, lakini kuanzia nchi chache tu ikiwemo Denmark, Australia pamoja na Ujerumani na Swaziland waliadhimia, na ndo ilikuwa maadhimisho ya kwanza siku ya wanawake duniani ambapo kimsingi yalianza tarehe 8 mwezi Machi kila mwaka. Nikwambie tu leo ni tarehe 8 mwezi Machi, ni siku ya wanawake duniani mwaka 2019, na kauli mbiu ya mwaka huu inasema badili fikra kufika usawa wa kijinsia kwa maendeleo endelevu. Nipende kukaribisha magazetini leo kwa siku nyingine. Jina langu naitwa Morris Mong'onda. Niseme tu sehemu sahihi ndio hii Masanja TV, ambapo unaweza kupata taarifa mbalimbali na matukio kadha wa kadha. Nikukaribishe tena magazetini leo. Asante kwa Lethemoni, asante sana kwa ambao unaendelea kutufuatilia, lakini usisahau kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube kama Masanja TV. Pia unaweza kutufollow kwenye Instagram kama Masanja__ TV. Vile vile unaweza kutucheck Facebook na Twitter kama Masanja TV. Kuna mambo mengi zaidi ya kujifunza na kuweza kuyafuatilia hasa katika historia ya wanawake duniani. Na kutokea hapo dunia kwa ujumla, yani duniani kote, walianza kuadhimisha rasmi duniani kote. Maadhimisho kwa mara ya kwanza ilikuwa mwaka 1975. Tuseme hongera kwa wanawake wote na Mungu azidi kuwatia nguvu. Tunaona mapambano yenu, tunaona wanawake wengi wakifanya mambo makubwa na mapinduzi ya namna yake. Hakuna mwanadamu ambaye anaitwa mwanamke au mwanaume, wote ni wanadamu kweli, tulitenganishwa tu, lakini wote ni kitu kimoja kwa Mungu Baba. Mungu anajua wote ni mtu, ili aitwe mtu lazima akamilike kuwa mume ama mke. Mungu awabariki na tuendelee tena na kuweza kufuatilia mambo mengine kadha wa kadha kwenye magazeti kwa siku ya leo. Vichwa vya habari vimeandika story nyingi sana, lakini story kubwa ni aliyekuwa mtangazaji nguli wa kipindi cha Jahazi cha Clouds Media Group amefariki dunia alfajiri ya kuamkia jana, na tunatarajia kumzika ama kuzikwa siku ya kesho pale Kinondoni. Tuseme tu mwili wake tayari ulishawasili na yeye alifariki kule akiwepo nchini Mwanza baada ya kutoka kusimamia ama kusherehesha na kumsindikiza aliyekuwa mkurugenzi na mzalishaji wa vipindi wa Clouds Media Group Bwana Ruge Mutahaba. Baadaye naye akaugua kutokea kule Bukoba, kumsafirisha kumleta mpaka Mwanza, ndipo kwa mauti ilipomfika. Na niseme tu alizaliwa mwaka 1972 na umauti ulimfika siku ya jana tarehe 7 mwaka 2019. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Karibu sana. Magazeti leo wameandika vitu vingi sana, lakini kuna habari kubwa nyingine tena nasema wameachiwa. Ni baada ya kukaa mahabusu Segerea kwa siku 104. Jaji asema inahitaji sababu nzito kufuta dhamana na ya mshtakiwa. Ni habari ambayo inaonyesha Mheshimiwa Mbowe wa kutoka katika chama cha Chadema, mwenyekiti huyu pamoja na Esther Matiko wakishangilia baada ya kupata dhamana katika Mahakama Kuu jijini Dar es Salaam, Tanzania. Ni habari ambayo imechukua nafasi kubwa sana kwenye habari gazeti la leo la Mwananchi. Lakini habari nyingine inasema Kibonde alienda kumzika Ruge hakurudi. Ni habari ambayo inaonyesha, inaandika hivyo, lakini inaandika mwaka 1972 ndio mwaka aliozaliwa na baadaye 2019 ndio mwaka alioaga dunia. Kwenye michezo Mwananchi nasema dakika hizi hatari kwa Simba. Inaonyesha hapa rekodi mbalimbali, unaweza kusoma na kuweza kutafuta undani wa gazeti hili na habari mbalimbali. Lakini Mtanzania fikra ya kinifu siku ya leo anasema jaji atoa hoja 9 kuachiwa Mbowe ni baada ya kukaa mahabusu kwa miezi 3. Ni habari ambayo inapatikana ukurasa wa 4. Lakini mshtuko kifo cha Kibonde ni habari ambayo pia imechukua nafasi katika gazeti la leo, inapatikana kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti la Mtanzania. Askari JWTZ mbaroni kwa ujambazi. Lakini Real Madrid kumrudisha Zinedine Zidane. Askofu Shoo, wataalamu wa afya acheni roho mbaya, ni Mtanzania. Upande wa michezo yenyewe andika Simba yakamilisha mkakati kuipiga Saoura. Tunategemea kesho Simba wataingia pale kukipiga na Saoura wa Algeria hao katika ile ligi ya mabingwa barani Afrika. Askari JWTZ matatani kwa tuhuma za ujambazi, ni gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii inaandika hivyo. Lakini nderemo vifijo Mbowe kuachiwa kwa dhamana, jaji aonya mahakama za chini kuacha kuchezea haki, ashangaza na washtakiwa kufutiwa dhamana, asema. Ukurasa wa pili unaweza kupata habari hiyo. Imechukua nafasi kubwa sana kuonyesha wadau mbalimbali wa chama cha Chadema pamoja na waandishi wa habari wakiwa wamekwenda kuweza kuhakikisha na kuweza kutafuta kile kilichokuwa kikiendelea pale. Koltini tuhuma za biashara binadamu ni habari ambayo pia inaweza kutoa ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe, aliyosema Kibonde kushiriki kuashiria kifo chake. Ni habari ambayo pia imechukua nafasi kubwa kwenye Nipashe kwa siku ya leo. Zahera Yanga atutayumba, ukurasa wa nyuma wa gazeti la Nipashe inaandika hivyo. United kumtangaza Sosha mapema, Simba kuwavaa wa Algeria tofauti. Uhuru, ukweli daima, kumekucha jalada waliomtema Mo latua kwa AG, polisi makao makuu yafafanua sasa watuhumiwa wazungu Waswahili kujulikana. Ni habari ambayo iko ukurasa wa pili wa gazeti la Uhuru. Simulizi ya kifo cha Kibonde, vilio vya tawala mitandaoni. Ni msiba mwingine mzito tasnia ya habari taifa na kampuni ya Clouds Media Group imepata pigo jingine baada ya kumpoteza mtangazaji mahiri Ephraim Kibonde mwenye umri wa miaka 47 ambaye amefariki dunia ghafla jijini Mwanza. Na tunategemea kesho kuweza kumpumzisha katika nyumba yake ya milele. Jaji ataja misingi 9 akiwapa dhamana Mbowe na Matiko. Uhuru. Upande wa nyuma wa michezo anasema Kagere aleta mabilioni Simba. Stars kutajwa leo Banda nje. Serengeti Boys Uturuki dimbani leo. Tuwaombee vijana wetu hao wanatuwakilisha vyema kwenye mashindano huko. Mwana Sport kwenye upande wa michezo noma. Mo noma. Simba hii ya tetema yamtikisa Mwarabu Mbelgiji Kagere watamba. Ni habari ambayo imechukua nafasi kubwa kwenye gazeti la Mwana Sport kwa siku ya leo. Samatta anatesa uwanjani, nje yupo vizuri balaa. Zahera avuta nyota 7. Ole amejilipia dili la kutua Manchester United. Tangulia kamanda Kibonde, inaandika hivyo Mwana Sport kwa siku ya leo. Lakini anarudi Jose Mourinho Real Madrid wamnyemeleana kwa kasi. Kroos ajiandaa kutua Manchester City. Ni gazeti la Mwana Sport linaandika hivyo. Lakini bingwa kwa siku ya leo tarehe 8, Simba yategua mitego ya hatari, iwapo wangezubaa ubingwa ligi kuu bara wangeusikia redioni. Wapiganaji wa Mo Dewji wavamia Algeria kumaliza kazi. Msimbazi yapewa mbinu kuiua JS Saoura, wafanya kufuru Algeria. Yanga achana nao, waja na kampeni kabambe ya toa mguni weke. Lengo ni kuwashangaza Simba kurejesha taji la ligi kuu bara Jangwani. Upande wa nyuma wa gazeti la Bingwa kwa siku ya leo, mtake msitake, Sosha kupeleka ndoo ya UEFA Manchester United. Luis tuna imani na Maurizio Sarri. Liverpool waambiwa wajiandae kulia tu, baka ya hofia yasije kuwakuta kama ya Real Madrid. Bingwa linamaliza hivyo. Lakini Champion kwa siku ya leo linaandika nasema Yanga TFF zamaliza utata wa uchaguzi, Simba yapangua fitna za Waarabu. Wafanye mazoezi usiku, watengewa donge nono. Al Ahly wampa akili Mbelgiji mbele ya Saoura. Zahera fichua yalivyo anavyoimaliza Simba, asema watashinda lakini ubingwa hapana. Mtangazaji Ephraim Kibonde kuzikwa kesho. Yanga yashtuka yaweka mezani mkataba wa ajabu. Gazeti la Champion linaandika hivyo. Lakini upande wa nyuma wa gazeti hili, Manchester ni United, Pogba avuruga mahojiano ya Lukaku, Cantona Ferguson wampa 5 Ole, LeBron aipita rekodi ya Jordan, Mula amjia juu kocha wake. Yes, kwa siku ya leo nimehitimisha hivyo na chambuzi mbalimbali za magazeti, lakini zaidi tunasherehekea siku ya wanawake duniani na tunasema asante sana kwa wanawake kwa maana wamefanyika mchango mkubwa kwenye maisha yetu. Tukizungumzia mwanamke maana yake tunamzungumzia mama, tunazungumzia wake, mwanamke ni kwa maana ndoa haiwezi kuwa bila mwanamke. Familia yoyote haiwezi kuendelea bila kuwepo na mwanamke. Tunasema kwenye mafanikio yote mwanaume lazima kunakuwa kuna mwanamke nyuma yake. Niseme asante kwa Coelith Amoni ambaye unahakikisha kila itwapo leo mambo yanazidi kuwa mambo mazuri kweli kweli. Niseme asante kwako, lakini asante kwa wewe Mtanzania na wewe ambaye uko nje ya mipaka ya Tanzania unatufuatilia moja kwa moja, tunakushukuru na Mungu azidi kukubariki. Tuseme asante kwa wote, tunawapenda na tunawapenda zaidi. Nikutakie siku njema, na zaidi tu unaweza kututafuta kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Masanja TV Facebook, Masanja TV Twitter, Masanja TV YouTube, bila kusahau kusubscribe. Usisahau kusubscribe kwa sababu ni muhimu, na ukiklik kile kengele ili uweze kuwa wa kwanza kupata notification zote za matukio ambayo yanakuwa tunakusogezea moja kwa moja. Lakini pia unaweza kutucheki katika Instagram account yetu kama Masanja__TV. Hivyo hivyo mimi unaweza kunitafuta katika Instagram account yangu kama MC. Unanitafuta kama MC Maurice, unaandika MC MAURICE CIE. Yes, MC Maurice inaandikwa hivyo. Ni cheki huku ili tuweze kuzungumza na kujadiliana mambo mawili matatu. Lakini asante pia kwa ambao unatufuatilia, nikwambie tu usiache kucomment. Comment yako ni muhimu sana, tushauri, tuambie mapendekezo yako, unahisi tuongeze kitu gani kizuri ambacho kitakufurahisha kwa namna moja ama nyingine. Kufikia hapa sina la ziada. Magazetini leo inatia nanga Ijumaa leo tarehe 8 mwezi Machi 2019. Mungu akubariki na uwe na siku njema. Ciao. Ha, bye bye.
Mambo matamu kweli kweli. Swadakta. Moni.
Masanja Television, we do gospel.